Ambaye ametujalia tumecheza mechi salama na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Hilo ndilo kubwa. Lakini la pili ni nafasi tuliyoipata. Nilisema awali kwamba tumecheza mechi yetu ya kwanza Malawi. Kwa hiyo ile ilikuwa kama ni kipindi cha kwanza, dakika 45, 45 zingine tumezimaliza leo. Kwa hiyo leo naweza tukasema kwamba hii hatua ya kwanza tumeimaliza. Tunamshukuru Mungu kwamba tumefanikiwa kuendelea. Hilo ndilo kubwa. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru vijana wangu kwa kazi kubwa walioifanya. Mpaka leo tumetoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini kubwa kuliko yote ni kuwashukuru wapenzi wetu wa Simba, wanachama, wapenda soka waliojitolea kuja kuwasupport vijana wao na mwisho yote tukapata matokeo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo niombe tu kwamba tuendelee kusapotiana, tuwape support vijana wajue kwamba kuna watu wako nyuma yao ili wao waweze kutimiza wajibu wao vizuri.
Maswali?
Lakini ya Sakho ilionekana kuwa ni tatizo kwa sababu mipira mingi ambayo alikuwa anapewa alikuwa anapoteza. Hili kwako mwalimu unalitazamaje na kuelekea kwenye mechi zijazo?
Na hiyo ni mambo ya mpira. Sometimes substitution is gambling. Wewe umpeleke mchezaji kwenda kukosea, lakini inatokea hayuko vizuri. Kwa hiyo si tatizo kubwa sana. Hakuna asiyemjua Sakho kwamba uwezo wake ukoje. Tumefanya substitute lakini hakuperform vizuri. That's a football. Kwa hiyo wala si tatizo kwamba ni tatizo kwa lile ameingia amefanya vibaya. Hapana. Huo ndio mpira, imetokea. Basi yale mapungufu ambayo yamejitokeza twende kuyafanyia kazi, tuone kwamba next time tukifanya hivi tena basi iende vizuri kama vile inavyohitajika na jinsi wapenzi wanavyotaka.
Swali lingine?
Langu nitakuwa kwa mbali sana. Licha ya kushinda, lakini timu yako imeonekana kupoteza mipira mingi sana kwa back pass. Tulishuhudia hiyo katika mchezo wa leo. Je, kwako hiyo inatoa ishara gani?
Sio inatoa ishara gani? Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Huwezi kufanya kitu perfect 100% kwenye 90 minutes. Never ever. Kwamba hayo ndiyo mapungufu ambayo yakitokea kwenye mchezo, mimi kama mwalimu na technical bench yangu tuenda kuyafanyia kazi ili next time yasitokee, kwa sababu mpira unapocheza au mechi unapocheza unajifunza yale mazuri, yaache mapungufu tu. Kuna mazuri pia yamefanyika ambayo yamepelekea mpaka tumescore 2 goals. Sasa yale mazuri tuenda kuendeleza yawe mazuri zaidi ili tuweze kufaidika nayo, na yale mapungufu tuenda kuyafanyia kazi ili yawe, yani kama sio kuyaondoa kabisa, basi tuwapunguze kwa asilimia kubwa ili mwisho wa yote tukicheza mechi yetu tuwe salama.
Maswali matatu ya mwisho kwa kocha.
Ya kocha, hongera sana kwanza kwa ushindi na kwa naona kama chemistry ya timu sasa hivi imeanza kuwa nzuri.
Hongera sote, shukrani sana. Ndio.
Labda tukimzungumzia Dejan ambaye mara nyingi amekuwa akizungumzwa zungumzwa katika dakika chache ambazo umempa, unaweza ukamzungumziaje?
Dejan ni mchezaji wa Simba na wachezaji wote waliosajiliwa na Simba wakati wowote watatumika kutumikia Simba. Madhara amesajiliwa na Simba, basi wakati wowote atakiwa kuchezea Simba Sports. Haijalishi ni dakika 5 au dakika 10, lakini Simba wamesajili wachezaji wazuri ambao wakati wowote atabidi kutumika. Kwa hiyo kwa Dejan naamini kabisa kila muda unavyokwenda atazidi kupata nafasi zaidi na kuonyesha uwezo wake, kwa sababu ni mmoja kati ya wachezaji wazuri ambao wako kwenye kikosi changu.
Maswali mawili ya mwisho.
Unazungumziaje performance ya Moses Phiri? Michezo miwili ameshinda magoli, amefunga magoli matatu.
Kwanza tumsifie na tumpongeze kwamba kuna consistency, kuna mwendelezo wa kufunga. Toka ameanza kufunga anaendelea kufunga. Moses ni mfungaji. Kwa hiyo akipata nafasi ya kufunga atafunga. Kwa hiyo kubwa, yale ndio mazuri ambayo nataka kuyazungumza, kwamba kwa mazuri kama hayo itabidi tuendeleze ili aendelee kuwa mzuri zaidi na endelee kutufungia magoli.
Moja la mwisho.
Ya, kwa Moses Phiri huyo huyo. Moses Phiri mwanzoni alikuwa anaonekana kama ni mshambuliaji anayetokea pembeni. Lakini sasa hivi baada ya wewe kuja tunaona mara nyingi anakuwa anatumika kama mshambuliaji tegemeo namba 9. Unazungumziaje performance yake, lakini pia unazungumziaje kumbadilisha hayo mabadiliko, yani kutoka kule kwa mchezaji wa pembeni na kwenda kuwa mshambuliaji sasa?
Hiyo inategemea tu na game plan yako na uwezo wa mchezaji. Kama mchezaji ana uwezo wa kucheza position zaidi, kwa sababu Phil ukimwona ni kama offensive, lakini ana vitu vingine vya ziada, hata striker anaweza kacheza kama ambavyo tunamtumia. Kwa hiyo ukiona mchezaji ambaye ana uwezo kama huo, Ni faida kwako mwalimu kwamba unaweza kumswitch kokote unakokwenda na majibu yakawa mazuri.
Welcome to the post-match press conference. Sorry for the loss. 2-0 away. What is your tactical comments?
Thank you very much. A game also that we played of mistakes from transitions. If you could see the goals that we conceded, same, a replica of what we did in Blantyre, I mean in Lilongwe. We are in attack, we lose the ball, then we attacked and scored. Yeah, the boys are learning. We need to do more in terms of how we fare and how we manage the ball when we are playing. But also maybe in the first half, I'm not a referee. I don't know laws of the game. I'm a coach. I thought also one or two or one or three incidents where the referee should have been fair enough on us. And also we had a problem in the team where most of the guys were very weak. I don't know what they ate at lunch, including the technical members. Most of them, they were weak. You saw me bringing in substitutes, or even some of them taking them out. They couldn't even run. They were very, very weak. But again, I can't run away from the defeat. The defeat, yeah, very well done to the opposition. They did their homework and they won the match.
Questions?
Thank you, Coach. Yesterday you told us that you learned the weaknesses of Simba, and today you are sure that you are going to win, but you lose. So what Simba came with the new things for today's match?
Yeah, I wouldn't talk much of that. I told you, I said maybe in my intro to say, most of the boys were very weak. They couldn't even run. And you even saw me making substitutes in 20 minutes, 20, 25 minutes, taking off some of the players because they couldn't even run. Very weak, very weak, where you can demand more from a player, but if the body can't allow you to do so, you can't.
Another question?
Yeah, you considered 2-0 at home and the same thing 2-0 away. What have you learned through those two matches?
Yeah, I said those two matches are a replica. A replica, the same thing that we did in Blantyre, I mean in Lilongwe when we were playing in Malawi. That is what happened here. First goal, they scored us. It was, we were attacking and we lose the ball. Then instead of the boys counter-pressing, they will leave someone maybe to pinpoint where he wants to pinpoint. Then they attack on us, they score. Same thing again from the goalkeeper, a long ball behind our defense, they score. So it's something that we need maybe to talk to the young boys. You need not to have so many mistakes. A small mistake in these international matches, you are punished.
Coach, you told us your players were very weak. So tell us, what do you think that was the reason for them to be weak?
On that, I can't say anything. Like I said, me, I didn't have the lunch, but I'm okay. But if you can go to all those other guys who are there, the technical members, all of them, they are weak. We had maybe some of them they to be taken to the doctors. And also even the players, we were bringing in some of them and some of them we were taking them out. On my side, I didn't eat, but I'm okay. But the other guys are not all right. I'm not blaming anyone. Maybe it's us also who made that to eat something which is not good.
Yes.
Yes, coach. Did you take Simba seriously that is a serious offense when you are preparing to play these two games?
Can you come again?
Did you take a serious on Simba when you are making preparation against them?
To take Simba seriously?
Seriously, that you are going to face a difficult team.
Yeah, Simba are not a small team, like a team that we can say we can go and win. This is a big team in the Eastern Half. They've been playing very well. It's very unfortunate, maybe they haven't yet gone as what they are supposed to be doing. But Simba, if you can see, they've got a lot of experience in the team who can manage the ball. You can see even the way they play. If they want to manage it, they can manage it. If they want to attack, they can attack, which means maturity in them.
Two last questions.
Yes, what was wrong to Babatunde? Because you took him in some 2 minutes, then again you took him out.
And I think you are answering yourself. You are talking of saying, I've told you of people feeling dizzy. He went in, he was even refusing to go in just because he was feeling dizzy. Then he played, he couldn't even stand on his own. He wanted to fall down, then we took him out. The same thing with the young boy again, Alec Lungu, whom we took out in 20 minutes. He was feeling also, I think 4 or 5 guys, they were not okay. Some of them picked in the second half, maybe after having taken a lot of water. That's when they picked up.
One last question.
The coach, what do you learn your fixture against Simba? What did you learn?
But I think I'm repeating same things. Huh? I'm repeating same questions.
Yes. Which message are you taking back now to Malawi, and which message are you leaving now in Tanzania? Comparing those two matches.
Yeah, football being football, we need fair play. Then football, from Simba side, I saw maturity, I saw managing the ball, and I saw the offensive prowess if they want to go. Then also on our side, we've learned opposite of it, to say there are times where we need to manage the ball, to keep it away from, or even when you are building up, you need balance. To say if the ball is lost, you can quickly win it again in numbers.